Allah Allah
Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammad Rasul lai.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini kuwa Muislamu kuanzia leo.
Nimekiri na kuamini kuwa Muislamu kuanzia leo.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Waislamu takbiri. Kwa hivyo kijana, karibu sana katika Uislamu, tunakupenda na Uislamu ni nyepesi. Although kwa kuchagua, Waswahili wasema mti wenye kuzaa matunda kawaida uko na tabia ya kurushiwa mawe. Shanielewa? Mti ambaye uko na avocado, mti ambaye uko na papai, mti ambaye uko na maembe, utakuta watoto chini wakirusha mawe, kwa maana kule juu kuna kitu, si ni kweli? Naye katika Uislamu, umeingia katika Uislamu, lazima utapata misukosuko, kwa maana umepata haki. Lazima utasumbuliwa, mbona umekuwa Muislamu? Umeingia dini ya magaidi, umeingia dini sijui ya nani, umeingia dini ya Waswahili, umeingia dini ya Wasomali, utapata maneno tu mengi. Kwa sababu gani? Washajua Uislamu na matunda, Uislamu na fruits. Dini ambayo haina matunda hauwezi kusikia watu wakinyoshea kidole, kwa sababu unajua kule hakuna kitu. Na ndio unakuta Uislamu siku zote unanyoshewa kidole. Kwa nini? Washajua hii ndio dini ya kufaulu. Kwa hivyo lazima tuitafutie makosa ili wanadamu waione haifai. Lakini hii ni dini ya Mungu. Mtu anakuja anasema mimi nimeamua mwenyewe kuwa Muislamu bila kulazimishwa. Kwa sababu gani? Sio dini yetu bwana. Dini kwa mwenyewe. Hii dini wanadamu angekuwa na uwezo wa kumaliza, mtu wa kwanza angemaliza hii dini angekuwa ni Bush. Bush alikuwa achukia Uislamu sana katika maisha yake, lakini ameondoka, ameacha bado Uislamu unapepea, kwa maana sio dini yetu, ni dini ya mwenyewe, na mwenyewe ndiye ameumba hao wanadamu. Kwa hivyo huwezi kupanga mipango yote ya kusambaratisha Uislamu wakati wewe ni kiumbe na Mungu na mwenye dini. Kwa hivyo karibu sana.
Nikuulize, huyo Bush ndio
Naam, na sasa baada ya hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu. Kuna majina ya kujuana, kuna majina ya kujuana. Ukisikia Ismaili unajua ni Muislamu. Ukisikia Isaka unajua ni Muislamu. Ukisikia Ibrahimu unasikia ni Muislamu. Ukisikia Yakobo anakuwa ni Muislamu. Jina gani ungependa katika Uislamu?
mimi? Ibra, kwani mmeanza kunipa majina sasa hivi?
Jina ni naam, Ibrahim.
Ibra.
Ukisikia Ibra wao wanaekana vile kama vile kusema Moha. Moha maana yake ni Muhammadi. Kwa hivyo unasema Ibra, Ibra maana yake ni Ibrahimu. Alikuwa ni mtume wa Mungu na alikuwa Muislamu. Hiyo ni jina ya Kiislamu. Kwa pamoja. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Ibra. Hii ni majina ya kujuana, ili ukimwambia Muislamu mwenzako mimi nimekuwa Muislamu naitwa Ibrahimu, ajua kumbe ni ndugu yetu. Kwa Mungu binadamu atembee na kitambulisho. Hii mambo ya hapa duniani inaitwa Peter nani nani kitambulisho au passport, lakini kwa Mungu kitambulisho ama passport haifanyi kazi. Kwa pamoja. Haya, ndio pande hii sasa, hama huko, ndio pande hii.
Mwalimu ndio huyu.
Kuna mwalimu ambaye yuko hapa atakupatia maelekeo. Ndio huko, ndio pande hii,
Ako na chopa.
ndio hapa, ndio hapa.
Achukua chopa yake.
Naomba hiyo baiskeli iletwe hapa, hiyo bike, hiyo baiskeli yake iletwe hapa. Huyu ndio mwalimu wako kuanzia leo. Ndio hapa. Naomba mpateni kiti hapo wakae wazungumze. Tafadhali. Naomba amkeni hapo, njoo na kiti yako mwalimu. Njoo na kiti yako mkae hapo mpatie mwelekeo. Haya, njoo hapa kijana. Kuja hapo kae na mwalimu ndio akupatie direction. Lalisha baiskeli hapo. Naam. Sasa mkae hapo, mtapanga Kwa maana tayari madrasa iko. Haya, ameingia katika Uislamu mashallah. Ingawa Pastor Ali namuuma anasikia ni kama dunia ipasuke ingie chini. Pole ni mbali. Pole, vumilia. Ali, kwa maana siku nyingi tumekumisi na hujapatikana. Ningeomba kwa maana wewe ni kiongozi. Pastor Ali, nisikize kwa makini. Kwa maana wewe ni kiongozi na mimi nakupenda sana kwa sababu napenda kuongea viongozi na kuwatumia kama mshumaa watu wengine waelewe. Ningependa nikupatie nafasi kwa sababu napenda kuiomba sana. Sitaki leo uombe, nataka nikupatie kabla ya kuomba. Unaombaga nafasi sana. Amisi mtoyo. Na mada itaenda tu. Hiyo microphone sijui iko wapi? Iko off. Ni basi. Ni wave ya basi. Ningependa nikupatie muda kidogo sana ambao utautumia kama 10 minutes na mimi nitumie 10. Baada ya hapo tuingie kwa maswali. Upate nafasi kidogo ya kujieleza. Kwa pamoja, microphone atatumia ya kwangu hapo. Hiyo ni ya huko. Na mada ambayo tunaekelea juu ya meza, kwa maana huyo amesilimu amekuwa Muislamu, dini yake imekuwa Uislamu. Tutaangazia ni ipi dini ya manabii na mitume. Je, ni Ukristo au ni Uislamu? Kwa sababu huyu alipokuwa anaingia katika Uislamu ulijaribu kumtiatia maneno asiingie, lakini kwa sababu Mungu ashaamua akasilimu ukiwa hapo hapo. Kwa hivyo ningependa nikupatie nafasi utuambie, je, kama Uislamu tumekosea sisi kufuata Uislamu, sisi tuokoke wapi? Ukristo ni dini ya manabii na mitume, na utupe na ushahidi. Ukikosa unipe basi na mimi nikuelezee. Kwa hivyo naomba kijana mmoja achukue stopwatch. Hapa hakuna kudhulumiana. 10 minutes ikiisha anaweka mic chini. Na akimaliza mimi nachukua 10 minutes anaweka mic chini. Nani anachukua hiyo time? Aha, shekhe iko pale. 10 minutes. Stopwatch. Nafasi ni ya kwako Ali. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Mimi ni Pastor Ali, nimeokoka. Yesu Kristo ameniokoa. Niko hapa kushuhudia injili ya Bwana yetu Yesu Kristo. Unashangaa wakati Ali anashuhudia Yesu Kristo, unashangaa. Waislamu ninawapenda, lakini lazima nitawaeleza ukweli. Kwa hivyo, msomaji,
Naam, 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 naam.
asante. Hii dini ya Islamu, hebu nisomee sura 3:85
3:85 ya Qur'ani mwalimu inasema 3:85 inasema maneno yake ndio haya mwalimu wangu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
ya Quran. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Asante. Hii inasema ukitamani dini bila Islamu ni hasara. Hii imeleta na Qurani na Nabii Muhammad mwaka 610 after Christ, baada ya Yesu Kristo, baada ya Injili. Kwa hivyo tena hii dini ya Islamu ambaye ametuhubiria kulingana na Qurani ni Nabii Muhammad ambaye nabii ya Waislamu. Ndugu yangu, sasa hii Kristo na Islamu gani tunafata? Menye ameleta anamwambia hii dini ya Islamu ni akitafuta mwingine ni hasara. Menyewe kweli ako kwa hasara ama anajua menyewe? Nabii mwenyewe sura 46 mstari wa 9
46 mstari wa 9 inasema mwalimu wangu, 46 mstari wa 9
ndio inasemaje?
inasema sema sema, mimi si kiroja.
Sema kipya.
Inasema mwalimu, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Ehe, ndio. Ehe, hebu kama unasikia msikie ndugu yangu, huyu nabii ambaye ameleta hiyo Islamu, dini ya Islamu katika ulimwengu, anasema mimi sijui kama jambo nitakalofanya, hajui. Aha.
wala sijui nitakayofanywa mimi,
Tena sijui kitu nitakalofanya. Ehe.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Na tena nyinyi Waislamu mnamfuata nabii, ajui utakalofanya, ajui.
Anafanyaje?
Sifuati ila yalofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu
Ndio. Ehe, ni mwanyaji tu.
ninayedhihirisha kile nilichojihitajia.
Asante. Hii nabii alileta Islamu hapa duniani, sababu nimemwacha, sababu nimekataa, nimeenda kwa Kristo Mwokozi. Sababu moja ni nabii mwenyewe anasema sijui nitakalofanya wala sijui utakalofanya nyinyi Waislamu, alafu mfate tu, fuate tu, ujue ajui atakalofanya yeye na ajui utafanya nini Waislamu. Sijui unangojea huko. Sura ya 6:50 ndugu yangu, zaidi ya hiyo utaona ajabu.
Aya 6:50 inasema, 6:50 inasema hivi, maneno yake ni kama haya mwalimu wangu, inasema
Ehe, ndio. Ehe, Al-An'am. Sema.
mimi kuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayotaka.
Ehe, hebu rudi mzuri, uongee mzuri.
Inasema mwalimu, sema mimi sikuambieni
Ehe, sema. Nabii Muhammad anasema mimi sikuambieni ya kwamba hana hazina ya Mwenyezi Mungu.
ninazo hazina za Mungu mnayotaka,
Anasema yeye hana hazina ya Mwenyezi Mungu, miskini. Endelea.
nikakupeni mnayotaka, wala siambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Tena nabii ajui siri ya Mwenyezi Mungu, sio na vingine. Nabii Muhammad yeye mwenyewe anajishuhudia katika Quran sura Al-An'am 6:50.
6:50 Al-An'am, iendelee.
Ndio, endelea. Ajui siri ya Mwenyezi Mungu, tena sikuambieni
Wala najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu,
hajui mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu.
bainisheni atakayokufikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka nikwambieni, wala sikwambieni kuwa
Ndio, asante. Wala sikuambieni kuwa
mimi ni malaika.
hata yeye sio malaika, ni mzuri.
Hata mkiniambia mnakula na kuoa, mimi sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu.
Ndio. Alafu sema je,
Sema je, kipofu na mwenye macho huwa sawa?
kipofu na mwenye macho kuwa sawa?
Basi je, hamfikiri?
Basi je, amfikiri huna akili? Wapendwa Waislamu, kama Mungu anakufungua akili yako, hii ndiyo jambo ungejua. Hii ni Qurani. Nimeanza na Qurani. Imani Islamu ambayo inamwambia mtu akienda ende hasara. Nabii mwenyewe ambaye ameleta Nabii Muhammad anasema yeye hajui atakalofanya wala hajui utakalofanya nini. Ya pili anasema yeye hana hazina ya Mwenyezi Mungu, tena hajui siri ya Mwenyezi Mungu. Sasa anamwambia tufuate. Jamani, Raila na Ruto mwaka jana
Wakikuyu iko wingi, iko Yusuf Wangugu, iko Robert Kuria, iko Sam Kariuki, Waluya si ni hapa tu.
wametafuta urais wa Kenya. Wakati wanatafuta wana manifesto yao, kila mmoja anasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, alafu chagueni mimi mnifuate.
Ya kichwa ngumu ndio hiyo.
Lakini kama mmoja yao angesimama aseme mimi sijui nitakalofanya Kenya, mnichague, hata mke yake atamchagua.
Iko kina Ismail Wachira, kina Getao, ni aje. Wakikuyu tumedominate.
Waislamu, hata mke yake atamchagua. Mwenye manifesto yake anasema hajui atakalofanya, hajui atakalofanya Kenya.
Hapa biashara hizi wanatoa tisa hao
Hiyo ni ya ulimwengu, lakini ya uzima wa milele, maisha ya baadaye, Nabii Muhammad anasema hajui, hajui atakalofanya, hajui tena atakalofanya nini Waislamu.
nangoja mkuje nangoja mkuje mkoki tuwafukuze.
Ndio nimetoroka kwa Yesu. Ya pili anasema hajui siri ya Mungu, hajui, hana hazina ya Mungu. Sasa hii mtu anakupatia nini?
Wajaluo nao.
Sasa hiyo ni Qurani nimesoma, tafadhali. Kama ni rongo enda chukua speaker mic. Kwa hivyo soma Injili ya Yohana 14:1.
14:1 Yohana inasema, mwalimu Yohana Mtakatifu 14:1
Ndio. Sasa angalia Yesu amesema nini? Aha.
inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Anatumwambia sisi walioamini Yesu Kristo, anatumwambia tusifarijike moyoni mwetu.
mnamwamini Mungu,
Si unaamini Mungu, unatafuta ati Mungu mmoja.
niaminini na mimi.
Yesu anasema muamini Mungu vile unaamini Mungu, mniamini mimi Yesu pia. Aha.
Nyumbani mwa Bwana yangu,
Nabii Muhammad anasema ajue hazina ya Mwenyezi Mungu. Yesu anasema nyumbani ya Baba yangu ndio
nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
ina makao mengi Waislamu. Endelea maliza.
kama sivyo ningaliwaambia, maana Naenda kuwaandalia mahali.
Kama sivyo maana Hebu sikiliza maneno ya Yesu. Hapa duniani alikuwa anatueleza mambo ya uzima hiyo. Baada hapa anasema akaenda kuandalia mahali, alafu baada ya kuandaa,
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ndio Asante. Naenda kuandalia mahali. Nabii Muhammad anasema ajui atakalofanya, ajui siri ya Mungu. Jambo hata ametueleza wai amefunuliwa ya kubabaisha wanadamu, lakini ya Yesu anasema anakuhakikisha, unaamini Mungu, amini kwa mimi Yesu pia, kwa sababu yeye ni kalimatulillah ruhillah ambaye imetoka kwa Allah, amekuja kama binadamu kupitia Mariamu, hajakaribia mwanadamu, amekuja kama mwanadamu ili kuokoa mwanadamu. Ya pili, anajua siri ya Mungu yote. Anasema kwa baba yangu nitaenda, nitaandalia mahali, nitarudi kuwachukua. Jameni, sasa utafata huyu anajua njia ama unafata Nabii Muhammad ajue atakalofanya na atakayefanya nini? Chaguo ni lenu Waislamu. Mimi Pastor Ali nimechagua Kristo, nimefuata, nina uzima wa milele. Usijidanganye, unaweza zaliwa huko kwa Islamu, hiyo ni bahati yako, lakini kuisikia hii Injili pia ni bahati yako. Ingali hao walimu wanaharibu, wanafanya hivi, wanadanganya danganya. Kwa hivyo chagueni Yesu Kristo, ana hazina ya milele, uzima wa milele. Nabii ajui tena, anafananisha ukipofu na mwenye anaona. Mwenye anaona ni Yesu, mwenye aone ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo ujichagulie uzima. Mungu awabariki. Alafu mwalimu huyu anakuja kuharibu. Ungeandika na kalamu na karatasi kamili. Mimi Pastor Ali nawapenda, najua atakuja kuharibu, wacha haribu.
Haya, naomba Waislamu hapa tushuke chini kidogo. Tuweke namna hiyo. Tukishashuka hivi, tutakuwa tumewapatia wale nafasi ya wao kupata nafasi namna hiyo. Haya. Pastor Ali Alimayo. Hii si Ali ambaye mnaijua Ali. Anaitwa Alimayo. Hii ni jina ya Kiburji. Alimayo. Unaona, lakini kwa sababu anataka kujifanya Muislamu anaikata, anaitwa Pastor Ali. Hii Mayo anaikata. Hiyo ni jina ya Kiburji kutoka Ethiopia. Lakini shida yake ni moja, dini imefika Ethiopia kitambo, akachukua Ukristo. Akalelewa na kanisa, lakini babu yake alikuwa Muislamu. Akalewa na missionary, basi mwisho akahama. Na nimempatia nafasi hapa kwa sababu mimi namjua. Ukimkalisha pale kwanza, kabla ya kumpatia hapa mtaelewana. Kwanza unampatia anatoa kiu. Akishatoa kiu akikaa pale mtaelewana. Kwa hivyo ametoa kiu na mada nimemwekea vizuri. Ni ipi dini ya manabii na mitume? Lakini Pastor Ali amekuwa hapa, nimempatia 10 minutes. Atutolee wapi andiko? Kwanza Ukristo ni dini ya Mungu, hajaguza Ukristo. Yeye amekuja kuhubiri Uislamu. Ameanza na Qur'ani na akamaliza na Qur'ani. Amekuja kuhubiri Uislamu kwa maana amezaliwa na Muislamu. Yeye ni kuasi, ameasi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hata kule kanisani ukienda usisahau chukua Qur'ani. Hapa na kanisa yake usimuone hivi hapo mahali inaitwa Kiamaiko, mahali ya kuchinjwa mbuzi. Hapo na kanisa kubwa sana hapo. Nishaenda siku moja huko, kanisa yake kubwa. Ingia na Qur'ani kule wafundishe Qur'ani. Haya. Ametoa aya ndani ya Qur'ani katika sura ya 46. Akasoma aya yake ni ya 9. Kisha akawaambia Waislamu, mnaona mtume wenu hajui atafanywa nini na hajui vile Waislamu watafanywa. Sasa hapo amesoma Qur'ani, lakini matatizo kwa sababu yeye anataka kuonesha Uislamu sio dini ya Mungu. Angeanza kuanzia 7 angeelewa Mungu azungumza nani. Hii aya izungumzie Waislamu, inazungumzia Wakristo kama yeye. Hebu piga 46, amesoma 9, anza 7.
Inasema mwalimu, Bismillahirrahmanirrahim.
Now twende
Na wanaposoma aya zetu, inasema mwalimu, na wanaposomewa aya zetu,
taratibu. Now sasa Qur'ani Mungu asema Kuna watu wanaposomewa Qur'ani,
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, wale waliokufuru husema
wale waliokufuru kama Ali wanasemaje?
juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi ulio dhahiri,
Kama vile huyu amekataa mtume, amekataa Uislamu. Twende.
au wanasema ameyatunga,
Au wanasema, anasema ametunga Muhammad hii, ameabuni Muhammad hii.
ameyabuni, ameyazua mwenyewe.
Twende.
Sema,
Sema Muhammad za waambia hao waliokufuru, ikiwa mimi Muhammad ndio nimetunga mimi,
ikiwa nimeyatunga mimi, basi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu.
hamtamsaidia mbele ya Mungu.
Yeye ndiye ajuaye mnayofikia, yeye anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina na nyinyi, naye ni mwingi wa salama, mwingi wa rehema.
Asante. Now twende, maliza, sema.
Sema, mimi si korija, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakayofanywa, wala sijui nitakayofanya mimi, wala nitakayofanya nyinyi.
Katika Asante. Kwa hivyo hapa mtume anaongelesha waliokufuru, anazungumza na waliokufuru. Wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ametengeza mwenyewe, Muhammad huu ni uchawi. Kwa hivyo nawaambia, waambie hao, mimi si mgeni katika manabii, wengi wametangulia kabla yangu mimi nikuje. Maliza.
Inasema mwalimu, wala sijui nitakayofanya mimi wala mtakayofanya nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu,
Na maliza. Mimi sifuati isipokuwa ni vile ikifunuliwa ndio mimi nafuata. Maliza.
na si kwa nia lolote ila ni mwonyaji tu
Na si kuwa mimi chochote isipokuwa mimi kumeonya tu.
anayedhihirisha kila linalohitajia.
Na mimi dhihirisha kila mwanadamu anachotaka. Pepe.
Sema, mnaonaje ikiwa kitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mmekikanusha, na mashahidi miongoni mwa wana wa Israeli, Mayahudi waliosilimu walishuhudia juu ya mfano wa haya na wakali haya.
Now. Na nyinyi kataa. Now. Now. Kwa hivyo Qur'ani Pastor Ali ukiisoma usisome kama Biblia. Qur'ani kuna mfumo wa kusoma, sio kama Biblia, inaenda kwa taratibu zake. Hapa wanaozungumziwa ni nyinyi makufara, sio sisi Waislamu. Usigeuze aya alafu ukawabandika Waislamu. Mada ilikuwa ni nzuri, ni ipi dini ya manabii na mitume? Pasta, naomba unisikize, ni ipi dini ya manabii na mitume? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an katika sura 42 aya yake ya 13, na kupiga aya moja tu inasimamia mada nzima. Twende.
42:13 inasema 42:13, mwalimu, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Naam, ndio ametupa sisi Waislamu dini au sheria, dini ile ile aliyomuhusia Nuhu. Kwa hivyo dini hii yetu alipatiwa Nabii Nuhu. Twende.
na tuliyokufunulia wewe,
Hiyo dini ikafunuliwa Muhammad,
tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa,
hiyo dini ikapatiwa Ibrahimu na Musa akapewa hiyo, na Isa akapewa hiyo dini.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Kwa hivyo hao manabii wote wametajwa hapo, Yesu akiwa ndani, Musa akiwa ndani, Ibrahimu akiwa ndani, wote walikuwa ni Waislamu. Mbona Pastor Ali haujatoa mtume mmoja Mkristo? Kama wewe ni mkweli, hata Yesu wako hujamweka katika Ukristo. Yesu mwenyewe umemsahau. Pastor Ali pole. Quran sura ya 3 yake ni ya 19.
3:19 mwalimu
Yesu mwenyewe umemsahau.
inasema mwalimu, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi wote. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wala haina shaka, ni Qur'ani hiyo. Kwa hivyo hii ndio dini ya kweli ambayo manabii wote walikuja naye, na kuongezea nabii mwingine, sura ya 2 aya ya 213.
Pili 213 mwalimu inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki
Naam, ndio watu wote walioja ya haki
aliyekuja nayo Nabii Adam.
aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwa hivyo Qur'ani inapiga plus. Adam alikuwa ni Muislamu, ni Qur'ani hiyo. Leo nashangaa. Hiyo ni Qur'ani inapiga plus. Adam alikuwa Muislamu. Na kuongeza vingine, sikia habari za Qur'ani sura ya 3 aya yake ni 67 Qur'ani.
3:67 mwalimu wangu inasema 3:67 inasema maneno yake matakatifu hapa, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Naam. Inasemaje? Naam. Wala wewe sikia habari hiyo wewe. Pastor, Ibrahimu hakuwa dini ya Kiyahudi wala hakuwa Mkristo kama wewe.
Lakini alikuwa mwongofu,
Lakini Ibrahimu alikuwa mwongofu, alikuwa mtii.
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Piga maelezo yake ya 68.
68 maelezo anasema, kwani dini iliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
iko sawa na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo dini ya Nabii Musa
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
na hiyo dini ya Bwana Yesu ilikuwa hivi hivi.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Na mada ni ipi dini ya manabii na mitume? Qur'an inasema dini yao yote ilikuwa ni moja. Sasa dini yako imetoka wapi Ali? Na nani kaanzisha? 11:25 Matendo ya Mitume. Twende.
11:25 Matendo ya Mitume.
Na kukaanga na kitabu chako Pastor.
Aya inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Sauli. Sauli ndio mtume Paulo.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Asante.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Asante.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikiwa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo
maliza. Na wanafunzi waliitwa Wakristo
kwanza hapo Antiokia.
kwanza, for the first time Antiokia. Yesu ashaenda kule mbinguni. Nini maana ya Ukristo? Piga maelezo yake hiyo. Hii Biblia kubwa hii imeshikwa na Mwethiopia.
Mwethiopia
11:25, piga maelezo yake.
11:25 maelezo
Matendo yake na Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 11:25, 22, 20, 19, 25.
11:25 maelezo yake.
Maelezo 11:25 mwalimu.
Naam.
Inasema mwalimu wangu 25. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Twende.
Hilo ni jina la kupanga
Ile ni jina la kupanga
walilotumia wapagani wa Antiokia
waliotumia pagans of wapi? Antiokia.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Kumbe neno Ukristo ni jina iliyotumiwa na pagans katika kuwaita jina wafuasi wa Bwana Yesu. Kwa hivyo wewe Ali, dini yako imetengenezwa na pagan, mtu ambaye hajui Mungu wala hana kitabu. Sio mimi, Biblia yako hiyo 15:18 Wakorintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza inasema mwalimu wangu, mkarange mkarange 15 kumi na ngapi?
Namalizia hapo, muda wangu umekatika. Naam, 18.
15:18 mwalimu wangu inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Soma polepole akuelewe. Maliza. Wamefanyaje? Wamefanyaje? Wamefanya nini?
Mwalimu, na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Pole Ali, pole sana. Pole sana Ali. Hiyo ndio kitabu ya mimba. Muda wangu umekatika, sasa ni wakati wa maswali, ni wakati wa maswali, na kwa sababu Wakristo ndio wameanza mada na sisi tutakuwa wa pili, itakuwa ni vizuri Waislamu wakianza kuuliza, Wakristo ndio waanze kujibu. Ingekuwa ni sisi tumeanza mada, Wakristo wangepata nafasi ya kwanza kuuliza, lakini kwa mada wameanza Wakristo, kwa hivyo sisi ndio tunaanza maswali. Nani mwenye kujibu swali hapa? Asikize swali vizuri. Wewe Mwethiopia hakuna kitu bana. Wewe hamna chochote. Naomba Pastor Ali mwenyewe. Pastor akiwa hapa nyuma samaki ndogo ndogo mnatulia. Wampatie Pastor asikie swali yangu ya kwanza. Mimi ndo nauliza yeye, weka mic on.
Haya.
Mimi ndo nauliza swali.
Hoja umejibu.
Naam, wewe ni kitambo sana.
Hoja yangu umejibu.
Mada umetumia 10 na mimi nikatumia 10, zote zimeisha. Sasa ni kipengele cha maswali na sisi Waislamu tunaanza kuuliza. Kwa hivyo sikia swali yangu,
Wacha Waislamu waulize, wewe si wewe.
Tutapanga ulize kesho, usiniogope. Haya, swali ya kwanza inatoka hapa. Mwalimu, Qur'an sura ya 6 aya 126. Sikia swali hiyo.
Wewe mwalimu wangu 626 inasema mwalimu wangu 126 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu mwalimu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, Uislamu 626 inasema balaa billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. 126. Naam. Aha. Naam. Rudia tena. Rudia tena. Hey. Hii dini ya nafikiri kuna maiki nataka inasemaje? Naam. Twende.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu.
Rudia. Tulia. Mungu asema na hii dini ya Uislamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Uislamu ni dini. Uislamu ni dini. Swali kwa Pastor Ali, wapi Ukristo ni dini kwa Biblia? Maiki hiyo hapo, nafasi ya kwako, maiki hiyo hapo. Asiogopi, maiki nakupatia. Maiki hiyo hapo, umpe maiki. Ala,
Ukisoma inasema, hebu rudia vile amesoma, sikilizeni mzuri. Ameleta hoja, hebu sikilizeni hapo.
Inasema mwalimu, wasiojua aya ni 6 Qur'ani 126, na hii dini ya Uislamu.
haya.
Umesikia katika Quran Allah akisema na hii dini ya Islam. Umuhimu hapa unamwambia dini ya Islam. Umesikia Islam. Kabla Islamu hajaja duniani, nisomee Marko 9:41.
Ali, umesikia swali?
We tulia, na kujibu we tulia.
Umesikia swali? Umesikia swali?
Nimesikia swali, swali iko hapa.
Nimeuliza aje?
Umetoa haya na kujibu na hiyo haya.
Ngoja, nimeuliza aje? Ili nijue kama umesikia.
Umeniuliza wapi Kristo dini, si ndio?
Alafu basi.
Wacha isome alafu usikie.
Naomba hapa tukanyage chini hapa. Hawa tunawanyima haki yao. Tukanyage chini kabisa.
9:41 Marko.
Waone huko. Usikanyage hapo, hivyo ndio mwisho. At least kiwanja kinapanuka. Nimeuliza wapi Ukristo ni dini? Short and clear.
Haya Marko 9:40 na ngapi na moja.
Now,
Inasema mwalimu wangu 9:41, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
mpe mic. Aha.
Na hii dini ya Islamu umemwambia wewe Uislamu, na mimi na Yesu Kristo anamwambia kwa kuwa mtu yoyote anakupa kikombe ya maji, glasi ya maji kama hii, Mungu awabariki. Huna chochote mbele ya Mungu, faida yako ni hii maji umenipea Pastor Ali, kwa sababu mimi ni Mkristo. Hii inakuhesabia. Kwa hivyo wacha nimalize.
Umesikia?
Kwa hivyo imani yangu, dini yangu, Yesu Kristo ameniita kwa kuwa nyinyi ni Wakristo.
Hebu ngoja kidogo. Ali, nasema hivi, si unajua Kiswahili vizuri.
Inangoja nini?
Wakristo ni watu, kweli uongo?
Ni kweli Waislamu ni nani?
Aha, na Waislamu ni watu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kuna Wakristo na kuna Waislamu na kuna Uislamu na kuna Ukristo.
Ndio.
Mimi shida yangu si Wakristo au Waislamu, shida yangu Ukristo wapi ni dini?
Oh.
Bwana, nakwambia hujasikia swali.
Kurani 3:99 nikuonyesha hiyo dini. Sikiliza hapa, unacheka. Kwa Bible namelekeza. Okay, sawa. Nielekeze kwa Bible. Kurani 3:99.
Pastor, Pastor,
Tulia. Tulia, umeniuliza Ukristo dini ni wapi?
ngoja kidogo, hebu tuelewane vizuri. Qurani ni ya Waislamu.
Si unajua Pastor Ali
Na wewe Pastor Ali, si umeokoka?
hii hoja imekuwa ni ya kubabaika.
Ah, si umeokoka? Wewe nimeokoka, umeenda kanisani.
Ndio.
Leo Muislamu akitaka kuokoka, utaenda umsomee Biblia, umuombee aokoke. Hautamsomea Qurani.
Leo Mkristo akitaka kuokoka awe ni Mkristo mfuasi wako, unamsomea Biblia. My question is, wapi katika hiyo Biblia yako Ukristo ni dini? Uislamu ni kitabu chetu, tuachie.
Dini ni njia.
Sijauliza nini maana ya dini.
Nakujibu. Tulia hapo. Hata Qur'an unakataa nisifungue, nimewacha.
Nasema hivi,
Kwa hivyo wacha nikuoneshe sasa hiyo njia hapo.
Pasali, mimi sijauliza maana ya dini, mimi najua. Nauliza wapi Ukristo ni dini, sijauliza maana ya Ukristo.
Ukristo ni uzima. Dini ni yako ambayo upotevu.
Hebu ngoja, Ukristo
Kristo ni uzima, njia, ukweli na uzima.
sio dini, sio dini.
Ai, dini gani? Dini gani? Haya. Takbir. Nashangaa umepiga kelele ya nini?
Kisha umejibu swali,
Waislamu, umejibu wote. Tulia hapa ni kujibu.
umejibu swali, umejibu swali, umejibu swali.
Mwalimu. Haya.
Ukristo umesema sio dini. Thank you.
Ukristo dini gani? Ukristo ni uzima. Nisomee, wacha nisome maandiko.
Soma. Haya, mna kuruhusu.
Kitu ya kwanza, sikiliza hapo.
Sasa imeeleweka.
Tulia kidogo.
Tumeelewa.
Haya, tulia.
Tumeelewa.
Umeniuliza swali, umetoa kutoka Qur'an.
Gani?
Dini hii ya Islam, Kristo. Dini yetu ni Kristo.
Wakristo ni watu.
Sawa? Haya.
Wakristo ni watu.
Wacha nisome maandiko. Wacha nisome zaidi ya hayo. Tulia.
Natulia.
Qurani 3:99 inasema dini maana yake ni njia.
Aha.
Anatueleza maana ya dini, njia.
Aha. Ndio.
Sasa sikiliza sasa. Nisomee John 14:6.
14:6.
Yeah. Kwani unatafuta njia nyingine?
Si mnajua?
Unatafuta njia gani? Ndio unapoteza watu.
Najua ni 14:6 hapa.
Wale wasome.
Haya, soma.
14:6 14:6.
Sasa ndio nakimbilia hapo na hapo ninakutuanga vizuri.
Inasema Yohana 14:6 inasema mwalimu, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi ndimi njia. Now. Asante. Hey. Now. Hey. Haya, chukua mic ya Lee.
Haya, takbir.
Wewe Jaluo hata wacha, umekuwa juzi juzi Islam. Sijakuona muda mrefu. Hata unasilimisha watu, hata anatoa jina Amru. Amru unasema Ibrahimu. Amru ni Ibru. Umempoteza. Kijana anasema jina Amru, wewe ukasema Ibrahimu.
Eh.
Badala aseme Ibru.
Eh.
Hiyo ni upotevu. Okay. Hiyo dini yangu ni Kristo, ambaye dini ni njia na njia, ukweli, uzima ni Yesu. Hakuna mtu anaenda kwa Mungu bila Yesu. Kwa hivyo fuateni hiyo njia, ukweli na uzima, ambaye ni Yesu, ambaye ni dini yetu, ambaye sisi ni Wakristo.
Aha. Now. Hey.
Zaidi ya hayo, Islamu tumeanzia hapa.
Now.
Mwenye amekuwa Islamu, nabii mwenyewe anasema ajue atakalofanya, ajue atakalofanya.
Hebu subiri.
Unamfuata kwa nini?
Kabla tumalize huko, kabla tuende huko.
Haya, hata mimi najibu swali hapo.
Wasema dini yako ni nani?
Kristo Yesu imani yangu
Kwa hivyo Yesu ndio dini yako.
ndio.
Kwa pamoja eh?
Kwa kuwa nyinyi ni Wakristo, yeye mwenyewe ametuita vile Allah amekuita, nyinyi ni Waislamu.
Haya, tulia. Kwa hivyo wewe dini yako ni Kristo ama ni Ukristo?
Yote Kristo nafuata Yesu Kristo, Islamu wanafuata Allah.
Wakristo wanafuata Kristo. Haya, mpatie maiki sasa.
Haya, usiharibu
Haya, mpe nikutengeneze. Siharibu. Mimi siharibu, natengeneza. Anasema nisiharibu. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16. Walioniambia Mandongo usinipige mzito.
Twende.
Mathayo 1:16 mwalimu inasema
Inasemaje? Now.
1:16 Mathayo inasema mwalimu wangu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Asante. Maliza. Mariamu aliyemzaa Yesu, mpe pasta.
aitwaye Kristo.
Kumbe Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yohana 8:58. Tulia hapa sasa, nakuonyesha nasema Mariamu amezaa Kristo.
Tuelewane, tuelewane, tuelewane. Kwa hivyo moja, ambaye kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yangu
Kristo ni jina ya nani?
yangu.
Rudia andiko tena, rudia andiko tena.
Oh.
Yeye anasema mwalimu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Now, asante. Mpe Yesu aitwaye nani?
Anayo.
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
yangu hata ya Mariamu.
Aya, mpe maiki. Mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ali anafurahia sana. Kumbe kwa Biblia Kristo ni jina la mtu, sio dini. Na anajua, ndio maana anasema ni jina yangu. Anajua sio dini. Akasema Yesu ndio njia. Kweli Yesu alikuwa ni njia, maanake alikuwa ni mwalimu wa kupeleka watu kwa Mungu, na kila mtume alikuwa ni njia kwa watu wake wamjue Mungu. Anakuja kuwafunza watu wajue Mungu. 14, 10, 12, 14, kitabu cha Marko.
14:12 kitabu cha Marko.
Yesu akisema mimi ndiyo njia, sina maana yeye ni barabara mtapita juu yake. Sikia maana yake ndio hiyo. Twende 6.
14:12 inasema mwalimu wangu, 14:12 kitabu cha Marko.
Now inasemaje?
Hata siku ya kwanza ya mikate
12, 14.
12:14 Marko inasema mwalimu wangu 12:14, hata walipofika walimwambia,
Naam. Twende. Hata alipofika, naomba kiti jamani, kuna mwalimu amesimama hapo wa Kikristo. Naomba kiti pelekwe huko. Haya mpelekee huko. Alafu hapo kwa meza, ingawa tunaheshimu hapo, tavumilia tu banane hapo hapo. Karibu sana.
inasema mwalimu, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Naam. Naam. Mwalimu Yesu, wewe Yesu u mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura ya watu, kwa maana hutazami sura ya watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Asante. Kwa maana maliza. Katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia ya Mungu, na hiyo njia Pastor Ali ametafsiri njia maana yake ni dini. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza dini ya Mungu. Swali, hii dini ya Mungu ambayo Yesu alikuwa akifunza inaitwaje?
Nashukuru umetoa haya mzuri, Marko 14:12. Anafunza njia ya Mungu, njia ya Mungu
Na njia ni nini? Njia ni nini umesema? Umetuambia sahihi njia ni nini?
ndio njia, ndio dini.
Ni nini?
Sasa
Sasa umetuambia njia ni nini?
mwalimu, hii haingii kukuruka
Nauliza hivi, njia ni nini?
hii ya leo haingii, wacha tutachapa kesho,
Ngoja, njia ni nini?
wacha hiyo tutachapa chini kesho, kudanganya watu.
Waislamu takbiri.
Wacha nimalize tu hiyo.
Ngoja, umetoa Quran sura ya 3 aya yake ya 99 ukawafunza Waislamu njia ni
Maana ya dini ni njia
asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia ya Mungu, ina maana dini ya nani?
ya Yesu,
Dini ya nani?
ya Yesu.
Anaifundisha njia ya Mungu, na njia ni dini. Ina maana Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Sasa ndio nakuelekeza
Tu nielekeze.
sasa.
Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Hebu songa hivi, songa hivi nikunyoroshe, hata wewe unisikize.
Nakusikiza.
Haya, dini maana yake ni nini?
Mpe huyo Qur'an.
Njia. Sawa. Usipoteze time, usipoteze time, hata sadaka tutarokota
Haya, sawa. Si hapa kanisani huko.
hapa. Urokote kwani unakula nini?
Si hapa kanisani. Sina kula pesa.
Oh. Ningetoa sadaka lakini sawa kama urokote ya lini?
Yako hatutaki. Yako sio nzuri.
Yangu ndio best kuliko yote yake sadaka.
Yako. Hilo umetoa kanisani.
Wote sawa, wacha hiyo. Kwa hivyo.